Karibu kwenye Lunch Time. Nikukaribishe kwenye kipindi chako cha Lunch Time. Twende tukapike pamoja. Sawa, wanakwambia bana, siku zote ukihitaji afya yako kuwa nzuri na kuwa imara, basi lazima tuzingatie kula, si ndio? Eh? Lazima tuzingatie kula. Mimi niko nakunywa chai hapa sasa, sijui muda huu hapa wewe unakula lini, lakini inavyoonekana ni muda fulani ambao tunaendelea pia kuandaa chakula cha mchana. Sasa sijajua wewe huwaga unaandaa chakula chako cha mchana muda gani, ila mimi hapa siku ya leo very soon tunakwenda kuandaa chakula chetu cha mchana, ambapo siku ya leo tutapika pilau nyama, na nyama zetu siku ya leo tutapikia tutatumia nyama ya ng'ombe. Tutakuwa na dada Rozi kwa ajili ya kutupeleka katika process nzima ya kupika pilau letu la nyama ya ng'ombe. Endelea kuwa nami, jina langu ni Victoria Masasi. Karibu, enjoy. Kama nilivyokuambia, siku ya leo tunapika pilau nyama. Unatamani kufahamu namna ya kupika pilau nyama? Twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumeanza sasa kuandaa nyama kama unavyoiona hapa. Tunafanya maandalizi ya kukatakata vipande vidogo vidogo. Inawezekana pia ukiwa nyumbani unaweza ukapika kulingana na vipande vyako unavyohitaji. Kuna mwingine anakata vikubwa, kuna vingine anakata vidogo, lakini sisi kama tunavyoona hapa, sisi saizi yetu imeanza hivyo. Nyama ni ya aina gani?
Nyama ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe. Okay. Kwa hiyo ikitoka kwenye hatua hii tunaiosha.
Naiosha afu naweka jikoni.
Okay, tunaiweka jikoni. Sawa, twende tukaangalie process nzima, lakini ukiwa nyumbani kwako endelea kwa kuandika. Kama una karatasi andika pembeni mahitaji yote utakwenda kutajiwa siku ya leo, na tutajifunza namna ya kuandaa pilau nyama. Karibu. Kama nilivyokuambia, siku ya leo tunapika pilau nyama. Nyama nimetumia nyama ya ng'ombe siku ya leo. Lakini kama tulivyokuwa tunaendelea, chakula kizuri, chakula chenye afya lazima kiandaliwe kwenye maandalizi sahihi na maandalizi ya kutosha kabisa. Tumebandika nyama yetu jikoni, tunasubiria ikiwa inaendelea kuchemka, tunaandaa viungo. Twende tukaandae viungo pamoja, uweze kufahamu viungo gani vinatumika kwenye pilau. Twende sambamba. Hivi kuna tofauti gani ya nyanya ya kuangua na nyanya ya kukatakata?
Mimi sitavitumia kwanza kwenye kukatakata. Hivi hapa nikishaviandaa hivi na blend.
Okay.
Hivi nitengenezee rojo safi.
Safi. Kwa hiyo tunakatakata alafu tunakuja kublend kwa pamoja.
Na ambapo ndio.
Okay.
Niki blend vinatengeneza rojo moja matata.
Wow. Ambao tayari utakuwa umekatakata nyanya.
Biringanya na hoho na hiyo na karoti.
Sasa katika hatua ambayo tunaendelea kusubiri nyama yetu iive jikoni, tulikuambia tunaandaa viungo kwa ajili ya kuandaa pilau yetu ya nyama. Kama ulivyoona hapa, niko na mchanganyiko wa karoti, nyanya, lakini pia na biringanya. Mchanganyiko huu unaenda kubrendiwa kwa pamoja ili kutengeneza rojo. Rojo hii kama tulivyoambiwa huleta tofauti na ladha tofauti ya pilau yetu. Bado tuna mambo mengi ya kujifunza, twende pamoja. Viungo vyetu vinaandaliwa kwa ajili ya kubrendiwa kama unavyoona, na baada ya hapa ataweka maji kwa ajili ya kusaidia kubrendi viungo vyetu vizuri.
Maji kidogo tu, sio mepesi sana.
Okay. Okay. And then tunakwenda kubrendi, eh?
Jambo zima la kukatakata vitunguu ninachoogopaga ni kulia machozi. Sijui kwa nini hichi kimekuwa kinaliza watu wengi. Na saa nyingine unaweza ukashangaa unakatakata vitunguu vingi na usilie, yani vitunguu vingi na usilie, ama kile kitunguu cha mwisho ndo kikakuliza.
Na usilie. Ndio kikakuliza.
Vitunguu saizi gani ambavyo vinatosha? Unaweza kusema vinatoa pilau standard. Pilau isiwe nyeusi sana, iwe ya standard tu, pilau ya wenyewe wanaita pilau ya kisasa. Vitunguu vingapi vinatosha?
Vikubwa viwili.
Vikubwa viwili. Lakini kama ni hivi vidogo vidogo,
Ndio kama hivi mimi nikiangalia hivi naona hapa saizi inanitosha kwa mimi, lakini kwa kilo 2 za mchele ndio.
okay, ambapo ni kilo 2 za mchele. Okay, sawa. Tukatikati, si ndio eh? Mimi nakusave kidogo. Kuna utaalamu pia kukatakata vitunguu eh? Mimi najifunza kidogo.
Sio utaalamu, ni uzoefu tu. Ukishakuwa umezoea kwa unakuta mkono unaenda haraka haraka.
Yeah, unakuwa umeshazoea.
Vyovyote vile ukikata boksi, ukikata raundi, vyovyote vile kitunguu kitaiva tu, yani ni katika upikaji.
Tofauti ya watu wanakwambia unaweza ukapika pilau alafu ikatoka nyeusi ama ikatoka ya kawaida ile utasema pilau ya kisasa.
Ndio.
Kwanza utofauti wa hizo pilau mbili ni upi? Kuanzia kwenye upikaji.
Kwenye rangi ni vitunguu.
Vitunguu.
Kitunguu ukikiunguza sana, alafu pia ukaweka viungo vingi sana, kwa hiyo inatokea pilau inatoka nyeusi. Ukiviweka vitunguu vyako vya saizi, havijaungua sana na viungo vyako ukaweka kiasi, pilau haiwezi kutoka nyeusi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mfano kwenye ladha, kuna mtu mwingine anasema mimi nikiweka vitunguu kidogo sioni kama pilau yangu ina ladha. Mwingine anakuambia mimi napenda kujaza vitunguu kwa ajili ya ladha. Hiyo ina ukweli?
Hapana, sio kweli. Unaweza usiweke kitunguu kingi na pilau yako ikatoka vizuri tu.
Okay.
Ila ni mtazamo tu kwamba yeye mwenyewe anachukulia kwamba nikipika hivi pilau yangu itatoka vizuri.
Okay.
Ndio, ni mtazamo tu, lakini sio kwamba kusema kwamba hivi viungo vinasaidia pilau kutoka kuwa inakuwa na ladha zaidi ama kutoka kwamba haiko sawa.
Oh.
Hapana.
Okay. Sawa.
Vyetu viko tayari. Kwa sasa niandae kitunguu saumu tuanze kupika.
Kitunguu saumu. Sawa. Baada ya kuandaa viungo vyetu ambavyo tulikatakata, nyanya, karoti pamoja na biringanya, vimeshablendiwa kama hivi ulivyoona, lakini pia tumeandaa vitunguu vyetu kama ulivyoona kwa vimeshakatwakatwa kwa ajili ya kupika. Tunasubiria hatua ya mwisho kuandaa vitunguu saumu ili tuweze kukamilisha pilau letu la nyama. Karibu. Kitunguu saumu kina ladha gani kwenye pilau? Maana watu wengi sana unakuta mtu mwingine anakuambia mimi ni bora nikose kila kitu lakini nisikose kitunguu saumu.
Kitunguu saumu kwa ninavyojua mimi, sana sana kinaleta harufu nzuri, ambapo hiyo harufu inahamasisha.
Wow.
Na ndio maana mtu atapika vingine vyote lakini kwenye pilau hakosi.
Oh. Akosi kitunguu saumu.
Hakosi kitunguu saumu. Inakuwa inaimarisha zaidi kwamba hii ni pilau sasa.
Okay. Hii ni pilau kwa ajili ya harufu yake.
Harufu yake.
Okay. Na kwa nini huwaga mnachanganya na chumvi?
Kwa ajili ukitwanga kisagike vizuri, unaona kama hivi kinasagika haraka.
Oh. Okay. Kwa chumvi inasaidia kwenye kusaga eh?
Kama ukitwanga bila chumvi hapa kitakusumbua, kinaruka kule huku.
Vinaruka.
Na hata pia haiwezi kusagika.
Okay. Tayari tumeweka supu yetu jikoni kama tulivyotazama. Damari ametuongoza vizuri kabisa. Tumeweka supu yetu na sasa hivi tunasubiria supu ichemke kidogo tuweze sasa kuweka mchele wetu. Bado tunaendelea kufurahia pishi letu la leo la pilau ya nyama ya ng'ombe. Bado natamani sana tuendelee kuona mpaka tuendelee kuwa Pamoja mpaka tutakapomaliza process hii yote ya kuandaa chakula chetu. Lakini pia wewe unayetutazama muda huu hapa, unaweza ukaendelea kuandika kwenye daftari lako ama kuweka kumbukumbu kama kuna siku nyingine unatamani na wewe kupika pilau lako, kama dada Mary alivyotuelekeza process zote, na wewe pia unaweza ukajaribu nyumbani na ukapika pilau lako likatoka vizuri kabisa. Bado tuko sambamba, endelea kubaki nasi. Tukiwa tunaendelea kusubiri supu yetu ichemke, tuko tunaandaa mchele. Wanasema kwenye mapishi mchele wanasemaga mchele mmoja mapishi mengi, mapishi tofauti tofauti.
Mapishi tofauti.
Labda kuna tofauti yoyote kwamba ladha ya pilau inategemeana pia na aina ya mchele unayopika, ni kweli?
Ni kweli.
Ah, okay.
Ndio. Kuna mchele ambao unaweza ukapika hauna ladha kabisa na wala hata hauna harufu ya wali.
Mhm. Mm.
Lakini kuna mchele mwingine ukipika ni mtamu hata kwa kuusikia.
Okay.
Na ndio maana unakuta watu wengi hata akienda kununua mchele anafanya, anasikilizia harufu, mwingine anatafuna kidogo.
Oh. Mhm. Anaunusa.
Kuna tofauti kati ya mchele na mchele.
Okay. Kati ya mchele na mchele.
Kwa hiyo unategemea kuna mchele wenye ladha na ambao ili mradi mchele.
Okay. Hauna ladha. Mm. Lakini pia kuna watu ambao wanaloweka mchele. Hii ikoje?
Kwenye kuloweka sijajua ni kwa sababu gani, lakini kwa mimi kama mimi unaona kama hivi huu mchele hapa nishauchambua, uko safi, uko tayari.
Mhm. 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 Mhm.
Hapa mimi supu yangu ikichemka naweka kama ulivyo.
Unauweka.
Mchele wa pilau mimi huwa sipendi kuosha.
Oh, okay. Sawa. Lakini katika maandalizi mazima ya kuchambua mchele, kuandaa mpaka pilau litoke, kuna mtu ambaye anapata shida sana kwenye kukadiria maji. Yani mchele wangu ili uchambuke nifanyeje, niweke unakuta kuna mwingine anahesabu hadi vikombe vya maji.
Na hapo ndo shughuli ilipo.
Mm. Ili pilau itoke ikiwa imechambuka, mtu anatakiwa kuzingatia vitu gani?
Ya hapo ndio shughuli ilipo.
Mhm.
Sasa rafiki yangu,
Mhm.
ni kweli najua hilo ndo zoezi gumu, lakini kwa mimi
Mm. Mhm.
nikiweka tu maji nikiangalia hivi najua hapa saizi ya kilo 1 inatosha, kilo 2, kilo 3 hivyo.
Okay.
Mimi sijui ile ya kupima, sijui kwa hiyo sinaga. Kwa mimi kwa mfano kama hivyo supu yangu nilivyoikadiria hapa, nikimwagia hapo mchele wangu, naacha unachemka kidogo, then naufunikia.
Mm. Okay. Okay.
Nikimaliza hapo pilau langu liko tayari.
Aha. Yaani hakuna haja kwamba nigeuze, sijui naogopa haijaiva, nionje kiini.
Yaani mimi hiyo sinaga.
Mhm.
Nikishauweka jikoni, nikaangalia uko sawa, nikaonja chumvi yangu, maana chumvi mimi nitaonja nikishaweka mchele, si ndio eh?
Mhm. Okay. Mhm.
Naonja chumvi iko sawa, mafuta nilishaweka, na koroga, ukishakaa sawa, naacha unachemka kidogo, na utoa kwenye moto mkali, naweka pembeni.
Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Nikija kutoa hapo, nageuza, napakua, naendelea kupika.
Mambo yanakuwa swafi.
Mambo sawa.
Safi. Tumeshachambua mchele wetu, lakini pia tumeongozwa na umeona kabisa process nzima Baada ya kuchambua mchele na kuweka kwenye sufuria, tukiwa tunaendelea kusubiri basi pilau letu liive. Tuna maswali mengi mengi, unajua katika swala zima la upishi. Upishi ni stadi ya jikoni, lakini kila mtu pia ana ujuzi wake. Kuna mtu mwingine kwa mara ya kwanza ni mtu wa kwenda kuchungulia chungulia, ili isije ikakaukia ikaungua. Mtu mwingine anaweza akaanza kuhisi, yani kabla hata haijaiva anaweza kuhisi maji yatakuwa ni kidogo, mara yatosha ama nimezidisha, utatoka boko. Hii stadi ya kujua kupika uwaga ni uzoefu ama ni mkono wa mtu?
Ni uzoefu.
Okay.
Ni uzoefu kwamba unajua kabisa hapa kama hivyo mimi nilivyofunikia hapo, najua kwa inatosha kabisa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikisha, yani inakuwa sisumbuki, nikishaweka hivyo inakuwa sisumbuki tena. Yaani hapo nakuta endelea na kazi nyingine, kama nikupika kitu kingine nitaendelea nacho, nikiwa hapo nitasubiria tu kidogo kama dakika 5 hapo, naenda kuchungulia, ukishaanza kuchemka tu.
Okay. Mhm. Okay. Mhm.
Ukishachemka vizuri, nashika moto, napunguzia moto.
Mhm.
Hapo nimemaliza.
Okay. Mm. Hakuna na kuna ile anakwambia nikionja pilau mtu inawezekana mazingira ya kuandaa pilau yakawa ni the same, lakini kila pilau utakayoionja inakuwa na taste yake.
Ndio.
Siri iko wapi labda kwa upande wako?
Kwa upande wangu ni kama hivyo sana sana naona ni viungo pia vya kutumia, kwa sababu mtu mwingine akishaunguza kitunguu chake, kitunguu maji, akitia kitunguu saumu anajua tayari pilau.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Imeshakuwa na rangi anajua tayari ni pilau.
Wow.
Umeona eh?
Okay.
Kwa mfano haya na mimi kama mimi umeona process yangu niliyoitumia kwamba mimi nimeshaunguza kitunguu maji na kitunguu saumu natia na viungo, lakini bado kuna viungo vingine nitatumia.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Hivyo ambavyo tumeviblendi ambavyo ni nyanya, biringanya na carrot.
Mhm. Mhm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo hiyo pilau hiyo ya vitunguu saumu na vitunguu maji haiwezi kufanana na hii ambayo imetiwa na viungo hivyo mchanganyiko hivyo, haiwezi kufanana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii hapa inakuwa na ladha zaidi.
Utiaji wa mafuta, kiwango cha mafuta kwenye pilau inaweza pia ikasababisha pilau ikawa tamu zaidi.
Hapana. Ila tu mafuta kwanza sio mazuri.
Okay.
Umeelewa? Na ndio maana natakiwa unajua kupimia kabisa kwamba mafuta yatoke saizi hii.
Mhm.
Lakini pia ikiwa kidogo zaidi, mchele hauwezi kutoka vizuri unashikana.
Mhm. Mm. Kuna yule mtu anakwambia kabla sijapika natamani kufahamu mchele ni wa aina gani, kwa sababu inawezekana kipimo nilichokizoea kupikia mchele mwingine, sasa kuna mchele mpya umeingia, inaweza ikawa pia ni shida. Maybe chakula kikatoka boko ama kikatoka kiko kijaiva, inakuwaje?
Na hiyo pia inakuwa ni tatizo.
Mhm.
Mchele mpya natakiwa unapoenda kununua ujue kwamba ni mchele mpya na ni mchele wa zamani.
Okay. Mhm.
Mchele mpya unahitaji maji kidogo sana. Huwezi kuweka maji ambayo yanafanana na mchele wa zamani.
Mhm.
Mchele wa zamani ukiweka maji yako saizi yanakuwa mengi kidogo, kwa sababu wenyewe unakuwa kidogo umeshakaa umeshakuwa mgumu.
Oh. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukiweka maji mengi kwenye mchele mpya, rafiki yangu unatengeneza kaugali kako hapo karangi.
Mhm. Sawa, lakini tunafahamu siku ya leo tumepika pilau na nyama ya ng'ombe.
Ndio.
Kuna ile mtu anaweza akachemsha nyama sana, akija kuiweka kwenye process sasa ya kuipikia kwa pilau, unakuta nyama zinakuwa kama rojo, yani zimelainika kabisa, mtu anakutana na nyama kwenye pilau, yani ni kama imesha vipande vipande.
Vipande vipande.
Hiyo inakuwa ni shida, inakuwa ni nini kwenye uchemshaji ama upikaji wa kukangaji?
Uchemshaji.
Inakuwaje?
Unakuta amechemsha muda mrefu sana, imeiva sana. Hasa unapokuwa unakuja kuiweka pale kwenye mafuta ili ivie na vile viungo na kitunguu saumu ilainishe na kile kitunguu maji.
Mhm. Mhm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo unakuta inaendelea kuiva.
Mhm.
Na ndio maana mpaka chakula kije kiive, imeshakuwa vipande vipande.
Mhm. Mm. Oh, kwa hiyo watu wanatakiwa kufanyaje?
Unachemsha nyama yako kiasi, muda kidogo kama tuliotumia hapa, kwa sababu kama mimi natumia steak.
Mhm. Mm.
Steak hauwezi kuchemsha muda mrefu sana.
Mm.
Dakika 15 tu inakuwa tayari.
Okay.
Ndio.
Na wanaochanganya mifupa na steki?
Wanaochanganya mifupa na steki, ile pale inatakiwa uchemshe muda kidogo kutokana na kwamba nyama ya mifupa kidogo inakuwa ngumu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inatakiwa atumie muda kidogo, aongeze muda kidogo, anaiangalia nyama yake kwamba ukiangalia, sema sasa tatizo mimi nimezoea makadirio.
Okay. Mhm. Mm.
Yaani mimi nikiweka hivi najua hapa saa hizi itakuwa tayari.
Yeah. Okay. Hiyo inakuwa ni uzoefu jikoni tunasema.
Hiyo sasa ndio shida. Hiyo sasa ndio inakuwa ni shida, namna ya kuelezea ndio nakuwa nashindwa. Mimi nikichemsha najua hii nyama ni ya mifupa, mfano kama nyumbani.
Mhm. Oho.
Pilau letu liko tayari linashika.
Sawa.
Changu nakifunikia, mimi nafunikia na lailoni. Lailoni linasaidia kutunza mvuke, na huo mvuke ukitunza unasaidia chakula cha juu kisiwepo na kiini wala kisiwepo na mahaba. Kwa hiyo nikishafunikia naacha hapo, nikija kugeuza hapa tayari ni chakula kimeshakuwa tayari. Na moto wangu kiasi nimepunguza hapo chini, na haja ya kusumbua sumbua. Baada ya dakika kama 15 chakula changu tayari. Hapa chakula ni tayari.
Sawa, kama unavyoona hapa mezani chakula chetu kimekamilika na nina uhakika kabisa huko ulipo basi mate yanakuanguka, ila usijali. Mimi nitakusaidia kuonja hapa ili nikuonyeshe pia, nitatesti chakula ili nijue kabisa kwamba chakula kikoje. Unajua kiko special kabisa kwa ajili yangu, kwa hiyo lazima tutesti chakula ili tujue kikoje. Kiliandaliwa na Damary, lakini pia alituelekeza prosesi zote za kupika pilau yetu hii. Usijali mtazamaji, usijali kabisa. Chakula ni kitamu tamu. Damary, kwanza tunashukuru sana na chakula ni kitamu kweli kweli.
Ndio. Karibu.
Na tumefanikiwa kuona prosesi zote za kuandaa chakula mpaka hapa kilipofikia.
Ndio.
Na inawezekana kuna yule anayetutazama anatamani pia kuja kukionja chakula hiki, anatamani kufahamu pia anakupataje ili aweze kuonja chakula kizuri kama hiki.
Tunapatikana Arusha mjini kati. Karibuni sana.
Kwa chakula kama hiki mtu anakipata kwa shilingi ngapi?
Chakula kama hichi hatuuzi kwa bei ghali, shilingi 2500 peke yake.
Wow, unapata kabisa hapa kuna kachumbari, lakini kuna mboga za majani, kuna rojo hapa, lakini pia kuna pilau yetu hapa. Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Chef Dada Mary.
Sawa, sisi kufikia hapo kwa siku ya leo hatuna la ziada. Lunch time kama hivi bana, mapema kabisa tuko mezani tunakula, tunajipatia chakula chetu ambacho tulikiandaa siku ya leo. Bana, mimi kufikia hapo sina la ziada. Niite Victoria Masasi kwa timu nzima tulioandaa kipindi hiki, lakini shukrani sana kwa nyuma ya kamera alikuwepo Sule bana. Shariti mingi mingi kwenu. Endelea kusubscribe, lakini pia kucomment, lakini pia kutazama GeorDavie TV. Niite Victoria Masasi. Bye. Karibu kwenye Lunch Time. Nikukaribishe kwenye kipindi chako cha Lunch Time. Twende tukapike pamoja.